Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kutazama kile ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo. Kipindi hewani ni Love Zone, tunakwenda kuzungumza mengi, lakini mada ya siku hii ya leo tunakwenda kujadili kuhusu kwa nini wanawake wanazeeka zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo kaa tayari kutufuatilia uweze kufahamu sababu ni nini ama chanzo ni nini. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Mama Simba hapa, atakwenda kuzungumza kwa undani zaidi kuhusiana na mada hii. Mama, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana, tuko pamoja katika kuongelea hii mada ya leo ambayo inasema kwa nini wanawake wanazeeka kuliko wanaume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba wale walio mbali ambao hawajui kinachoendelea basi wapeane taarifa ili waendelee kutufuatilia.
Ndio. Ndio. Sawa, watu wangependa kukufahamu. Wewe ni nani, unajihusisha na nini?
Mimi naitwa Shani Binti Mazengo,
Ndio.
ni katibu UWT kata Arusha Chini TPC, kuliko toka sukari aliyoiimba Zuchu.
Ndio. Zuchu.
Huko mimi ndio kwetu.
Ndio.
Lakini pia ni msanii wa Kilimanjaro Talent
Okay.
ambalo napatikana Moshi mjini.
Ndio.
Tunatoa burudani kwenye matukio mbalimbali
Okay.
ya binafsi na ya serikali.
Ndio.
Kwa hiyo hata wewe ukigombana na mume wako unaweza kutuita tukaja tukatoa burudani mpaka mume wako anaahirisha talaka.
Kwa hiyo nikigombana tu nisikimbilie talaka, niwatafute kwanza nyie.
Tutafute tutoe burudani mpaka mume wako atakwambia mke wangu utaniwe.
Hatari yo.
Kwa hiyo ni hivyo, lakini vile vile ni kungwi ambayo huwa nazungumza na wanawake na wanaume kabla ya kuingia ndani ya ndoa.
Sawa. Ndio. Okay.
Kwa hiyo katika utafiti wangu kwamba nimegundua kuna vitu ambavyo vinasababisha mwanamke kuonekana kwamba anachoka zaidi kuliko mwanaume.
Ndio. Ndio.
Ambapo katika hali ya kawaida inawezekana kwamba sababu zipo nyingi sana za wazi, lakini inawezekana kuna sababu ambazo za siri ambazo watu hawazijui ambazo zinapelekea kwamba kuna hata mabadiliko ya tabia ya mwanamke baada ya kufikia umri fulani.
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Sawa.
Kwa hiyo
Tunazungumza kuhusiana kuzeeka kwa mwanamke kabla ya mwanaume, kwamba wanaoanza ni wanawake.
kwa
Ni kwa nini mwanamke aanze kuzeeka?
mwanamke anaanza kuzeeka kwa sababu mbalimbali ambazo ziko wazi, ambazo watu wengi wanaamini ndizo peke yake labda.
Ndio. Okay.
Lakini mimi kwa utafiti wangu, huenda ikawa na wengine wanaweza kaniunga mkono, nimegundua kwamba kuna vitu ambavyo vipo wazi vinavyojulikana na kuna ambavyo havijulikani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza, kazi ni nyingi kwa mwanamke, kukosa muda wa kupumzika wa kutosha, kuto kujijali.
Okay. Ndio. Ndio.
Baada ya kuolewa, mwanamke anasahau jukumu lake la kuoga na kupendeza kwa kuamini kwa sababu nimeshaolewa, basi mimi haya mambo mengine si ya kuoga, si kupaka wanja, mimi basi.
Ndio. Basi. Ndio.
Kwa hiyo hivyo navyo vinapelekea mwanamke kuendelea kuchoka haraka.
Okay.
Lakini sababu ambazo ni kubwa zaidi ambazo mimi nazijua, ambazo kwa utafiti wangu, kwamba mwanamke ana maji ya aina 6, ambayo kuna baadhi ya maji tunaweza tukayazungumza hapa moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya maji hatuwezi kuyazungumza kwa kutokana na maadili yetu, kwamba tunaweza kuzungumza na mtu akiwa yeye au akiwa wao, kwa jinsia yao, kwa umri wao, au hatuchukuliwi moja kwa moja, kwa sababu hapa tunapozungumza sio wanaangalia watu wa rika moja, inawezekana rika tofauti na pengine kuna mtu anaheshimiana naye.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Yeah. Hapana, unaangalia watu wengi. Ndio.
Kwa hiyo kuna maji ya aina 6 ambayo mwanamke anatakiwa yamtoke yale maji, na kuna baadhi ya maji yasipotoka huwa yanakuja kuleta madhara baada ya mwanamke kufikisha umri kati ya miaka 58, 60 mpaka 70 na kuendelea.
Okay. Okay.
Na naomba ndugu mtazamaji aanze kufuatilia kuanzia leo, kwamba unakuta kwamba wanasema mwanamke huyu siku hizi amekuwa mkali kwa sababu anazeeka.
Ndio. Okay. Okay.
Lakini utafiti unaonyesha kwamba kuna maji ambayo hayakuweza kutoka katika huu umri wa chini ambayo yanakuja kuleta madhara ya moja kwa moja baadaye anapofikia huo umri wa utu uzima.
Ndio. Utu uzima. Okay.
Anazeeka huyu, amekuwa bibi, amekuwa mkali na vitu vya namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo hayo maji nitazungumzia maji
Ndio.
manne au matano kwa umuhimu wake. Alafu hayo mengine tutayaacha kama yalivyo.
Ndio.
Kuna jasho ambalo kiuhalisia mtu asipotoa jasho huwa tunasema vinyoleo vinaziba.
Okay. Vinaziba.
Kwa hiyo anaweza akapatwa na homa, anapokwenda kupewa dawa akimeza, unakuta jasho likitoka yule mtu anapata unafuu.
Na yeah.
Kwa hiyo ile ni maji ambayo yanatakiwa yatoke, jasho limtoke mwanadamu kwa ajili ya afya yake.
Limtoke. Okay. Ndio.
Lakini pia kuna machozi.
Okay.
Machozi ni maji.
Ndio.
Yale maji yasipotoka, machozi yale huwa yanaweza kuleta madhara.
Ndio.
Ndio maana kwamba mtu kwa mfano labda amefiwa au amepigwa, asipolia anapata madhara ya moja kwa moja, pengine kuumwa kichwa au kifua.
Ndio. Okay. Kifua.
Kwa hiyo inatakiwa yale maji yale yatoke.
Ndio.
Lakini pia kuna haja ndogo ambayo inapatikana kwamba lazima mtu anapojisikia lazima ile haja itoke.
Okay. Ndio.
Lakini isipotoka anaweza kukutana na madhara ya kibofu cha mkojo na vitu vya namna hiyo.
Okay. Ndio.
Sasa haya matatu ni marahisi sana kuyazungumza kuliko yale maji matatu mengine ambayo yamebaki.
Ndio. Okay.
Ambayo nayo yanapatikana kwenye mwili wa huyo huyo mwanamke.
Mwanamke. Okay.
Ambapo kwamba yanatakiwa yatoke.
Ndio.
Yasipotoka basi huwa yanakuja kuleta madhara ya baadaye, huyu mtu kubadilika kitabia, kwanza kuwa mkali, lakini kitu cha pili anaweza kutokwa na vitu kama malengelenge au machunusi fulani.
Okay. Ndio.
Ni mtu mzima anaweza kuta anapata machunusi au vitu kama malengelenge, anavimba, yani huwa hayachagui sehemu.
Ah, okay.
Inaweza kamvimba vimba tu sehemu yoyote.
Sehemu yoyote.
Kwa hiyo tutakapopata nafasi ya kuzungumza na watu ambao watahitaji kuyafahamu haya maji, tuna uwezo wa kuyazungumza kiuhalisia kabisa kwamba bwana, haya maji hivi na hivi, na ndio maana ikitokea hivi sababu zake ni hizi.
Okay. Ndio. Mm. Ni hivi. Okay.
Kwa hiyo tunatamani sana kwamba wanawake wafurahie kile kilichowapeleka pale ndani.
Okay.
Wakifurahia kilichowapeleka pale ndani, wataepukana na madhara ya baadaye haya ya uzeeni haya.
Mm. Okay. Ya uzeeni.
Ambapo kuna maji yasipotoka basi huwa yanakuja kuleta madhara baadaye.
Okay. Na sasa hapo tunazungumza, kuna watu wapo wengi wanasema mwanamke akishakaa kwenye ndoa miaka 5, 6 anabadilika, anakuwa amezoea, au mwanamke akishaolewa kuna vitu anavifanya akiwa kabla hajaolewa, lakini akishaingizwa ndani vile vitu havifanyi. Je, ina ukweli gani hiyo?
Naamini ina ukweli kutokana na kwamba kila mtu na jinsi ambavyo anajichukulia yeye.
Ndio.
Kwamba kwa mfano, kuna mtu alikuwa na upendo sana na mume wake kabla ya kuolewa, na alikuwa anaweza kumpigia simu hata mara 3 au mara 4.
Okay. Mm.
Lakini baada ya kuolewa anaweza akafika akampigia simu mara moja tu, kwa sababu sasa hivi tunatumia sana mifano ya simu kutokana na mazingira haya tuliyokuwa nayo sasa.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini zamani kulikuwa hakuna mambo ya simu.
Okay.
Lakini kulikuwa kuna mazingira yanayoonekana kwamba huyu mtu bado ananijali na ananipenda kama mwanzo.
Ananipenda. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuingia ndani, wanawake wengi huwa wanabadilika.
Okay.
Kuanzia usafi wao, kuanzia mawasiliano yao na waume zao, hata heshima zao huwa zinabadilika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni moja kwa moja inaonekana kwamba huyu alikuwa anatengeneza kwamba akishaingia ndani tu basi aanze kuonyesha sawa kwamba yeye ni nani.
Okay.
Kwa hicho kitu kinaleta yani kupungua kwa mapenzi na hatimaye kusababisha hayo mambo mengine yakuja kutokea kwenye ndoa za kwenye jamii zetu.
Kwenye jamii. Okay.
Kwamba yani kuna imani kwamba mtu anasema kwamba kesha nioa.
Mm.
Halafu kuna kauli moja wanasema kwanza ndoa ya Kikristo hairuhusu wake wawili, kesha nioa. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote.
Mm. Hawezi kufanya chochote. Okay.
Kwa hiyo sasa hicho kiburi cha ndoa moja ndio kinachokuja kupelekea wakati mwingine wanawake wanafika mahala wanajisahau kwenye majukumu yao, wanapunguza upendo, wanapunguza mambo muhimu muhimu walikuwa wanayafanya kabla hawajaolewa.
Mm. Okay.
Halafu naye mwanaume anapoona yamepungua, habembelezi, matokeo yake anaanza kutafuta usaidizi.
Mm. Kutafuta nje.
Ndiyo.
Okay. Sawa. Na je, kuna ukweli gani kwa neno ambalo nakwambia mtu anakwambia mimi nilijua nikioa siombi tena, lakini kumbe ukioa unaomba zaidi?
Sijaelewa anaomba anamaanisha nini? Anaomba, anamuomba Mungu, anaomba.
Anamuomba mke wake, yani anaomba unyumba.
Maha, sawa.
Yeah.
Swala la mapenzi,
Ndio.
yani kile chakula kwamba Mwenyezi Mungu alikitengeneza kiliwa na watu wawili wakiwa hawana mavazi, lakini katika hali ya upendo na kubembelezana.
Ndio.
Kwa hiyo haijalishi mmeshakaa na huyo mwanaume au mwanamke miaka mingapi, inapofika swala la kula kile chakula, maswala ni yale yale.
Ndio. Okay.
Tuombane, tubembelezane, tu hivyo. Lakini sio kwamba kwa sababu tumeshakaa miaka 5 basi ukifika unamkuta mwanamke labda ametangulia kulala, unafika pale tunaanza kuvuta shuka.
Mm. Unamwamsha.
Bwana nataka mimi nilale, nataka nimalize.
Okay.
Hapana, upendo ni ule ule, mapenzi ni yale yale, yani na kuomba ni kule kule.
Mm. Okay.
Sio kuomba kwa maana ya kwamba labda sasa unajinyenyekeza kwamba ni vipi, ni kutengeneza mazingira ya kila kile chakula katika hali ya uzuri.
Ndio. Ah, okay.
Yani hayo ni kama maandalizi mazuri.
Okay, ndio yule unaambiwa ukikuta ukiwa unapika unazima jiko unakuja, ukiwa unafua unaachana nayo.
Sasa hiyo ni maongezi tu ambayo watu huwa wanapenda kuyazungumza kwa ajili ya kunogesha.
Yeah. Okay.
Lakini kiuhalisia kwamba yani mtu anapika, halafu wewe unamuita ndani, njoo vua nguo hivi.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Hapana.
Mapenzi hayataki hivyo.
Okay.
Yani sasa ile ni kama vile kumkurupusha mtu, yani wakati mwingine kumwandaa mtu.
Mm.
Kwa sababu wakati ule akili yake ilikuwa inawaza kitunguu na nyanya vinaungua.
Yeah.
Halafu anasema nikimaliza hapa nataka nioshe vyombo, nikimaliza hapa nataka nimbebe yule mtoto nimpeleke sijui hivi.
Vyombo. Mm.
Sasa unapomtoa hapa, ina maana akili yake umeshamtoa kwenye ile eneo, umemleta hapa, mtengeneze arudi hapa ili upate kile unachokitaka.
Mm. Ah, okay.
Lakini kama utamtoa kwenye kuosha vyombo na kupiga deki ukafika hapa, ina maana unampiga ngwala. Ndio maana hata wanawake walioko kwenye ndoa tunatumia wanabakwa.
Yeah. Mm.
Yani kama vile kumbaka mtu ni kufanya kitendo bila yeye ridhaa yake kwanza.
Kumbaka. Okay. Kuridhia. Okay.
Ehe. Haijalishi ni mke wako au ni mtu mwingine. Kwa hiyo hata kwenye ndoa kuna ubakaji.
Yeah. Okay.
Unapokuwa hujamwandaa mtu ni kama vile unambaka kwa sababu hamko kwenye ushirikiano. Unafanya jambo ambalo anasema amalize haraka, mimi nataka nikaendelee na shughuli zangu.
Hamjashirikiana. Kazi zangu. Okay, sawa. Tumezungumza kuhusu wanawake kuzeeka zaidi kuliko wanaume, kwamba hayo hilo jasho ambalo au hayo maji ambayo yanapaswa kumtoka mwanamke, je, kwa mwanaume kwani hana hayo maji ambayo anatakiwa yamtoke pia?
Mwanaume anayo hayo maji ambayo anatakiwa yamtoke, na ambapo yasipotoka naye anaweza akapata madhara ya namna hiyo hiyo ya kuwa na tabia hizo za namna hiyo.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini utofauti wa mwanamke na mwanaume aliyeko kwenye ndoa ni huu,
Okay.
kwamba mwanamke huwa anabakwa.
Ndio.
Nikimaanisha kubakwa namaanisha kwamba hafla hii tendo la ndoa, kwa sababu yale maji tunayohitaji huwa hayapatikani.
Hayapatikani, okay.
Lakini mwanaume huwa habakwi, kwa sababu hata akibakwa huwa anatimiza lile tendo.
Lengo linatimia.
Lengo huwa linatimia, haijalishi ni kwa mazingira yapi, lakini yeye ana uwezo huo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana kwamba wao kama wao inakuwa ni ngumu sana kuchoka kama tunavyochoka sisi wanawake.
Mm.
Kwa sababu wao hata kama ukija huko umelewa labda ukamlazimisha kufanya jambo fulani, anatimiza lile jambo lake.
Ah, okay. Yeah.
Lakini kwa mwanamke ukija umelewa ukaja ukamlazimisha kufanya lile jambo, hawezi kutimiza.
Okay. Hawezi kutimiza ya.
Ehe, kwa hiyo ndio maana kwamba kwa wao ipo lakini haina nguvu.
Ah, okay.
Ehe, haina nguvu sana kama kwa mwanamke.
Kwa mwanamke.
Na ndio maana mwanaume unaambiwa akae miezi 9 tu, ikiwezekana asikae zaidi ya miezi 9 kuto kufanya tendo la ndoa, yani asipitishe sana.
Okay. Okay. Tendo la ndoa. Okay. Yeah.
Lakini kwa mwanamke amewekewa mpaka miaka 2. Unaweza ukakaa mpaka miaka 2 hujafanya tendo la ndoa lakini bado ukawa salama.
Okay. Uko vizuri.
Lakini kwa mwanaume wanatamani miezi 9 au mwaka, basi arudi kwenye utaratibu wa kutafuta pengine mahusiano.
Okay, lakini miezi 9. Okay.
Ehe, au kama ni mke kuna changamoto za maisha ya ndoa, basi isifike hiyo miezi 9, wazirekebishe kwa ajili ya kujenga na afya yake ya akili inakuwa sawa.
Wazirekebishe. Ah, okay.
Kwa sababu haya masuala ya mahusiano tunayachukulia kawaida, lakini ni tiba moja kubwa sana yani maendeleo yote ya mtu ambaye yuko kwenye mahusiano.
Ndio. Okay. Ah, okay. Kwa nini umezungumza hivyo? Kwa nini mahusiano yawe kwenye malengo? Kwa nini iwe hivyo?
Afya ya akili ina upana sana.
Ndio.
Kuna afya ya akili ya kawaida kutokana na mtu na ratiba za kazi zake.
Ndio.
Lakini kuna afya ya akili inaweza ikaleta ikapata shida kutokana na kukosa kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo mwanaume na mwanamke wakiwa kwenye mahusiano ambayo yana afya nzuri, wanaelewana vizuri, wana uwezo wa kupanga mipango yao vizuri na uchumi wao ukaenda mbele.
Ndio. Vizuri. Sawa. Okay.
Lakini kama ndani hakuna mahusiano mazuri, ndio kuna uwezekano kama ilikuwa inatumika 100,000 kwa siku, basi inaweza kutumika hata 300,000, kwa sababu mwanaume atakwenda kula hoteli, mwanamke atakwenda saluni kusuka nywele labda za shilingi 80,000, na nyumbani hakutapikwa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tayari hata matumizi ya pesa yanakuwa makubwa tofauti na ambavyo watu mkiwa na mahusiano mazuri.
Yanakuwa mengi. Okay. Mahusiano mazuri.
Ndio maana hata hawa viongozi wa dini, akitoka nyumbani akiwa na maongezi mazuri na mkewe, akifika kwenye nyumba ya ibada anahubiri vizuri mpaka watu mnafurahi.
Ndio. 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 Ya, kabisa.
Lakini nyumbani kama kuna changamoto imetokea, atafika pale utashangaa kwanza anaweza akapunguza. Kwa mfano kama ni ya mazingira ya watu kuimba, basi wanaweza wakaimba muda mwingi kuliko mahubiri.
Kuliko mahubiri.
Kwa sababu pale akili ameiacha nyumbani.
Okay. Okay.
Yaani amekuja lakini akili kaiacha wapi?
Nyumbani.
Anawaza yule mwanamke kwa nini kanifanyia hivi leo? Yule mwanamke.
Kwa nini afanye hivyo?
Ehe, lakini kama kafanya jambo zuri, kwanza unamuongezea ujasiri wa kuweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Okay. Mm. Ah, okay. Zaidi.
Lakini kama kule nyumbani kutakuwa kuna changamoto, anahisi kama kubezwa na kudharauliwa.
Okay. Mm. Okay.
We mchungaji mzima au we shehe mzima nini sasa? Ah, kumbe mimi nakwenda kusimamia wachunga nani waumini wangu wa Kiislamu au waumini wangu wa Kikristo.
Inaumiza.
Huyu mke ananidharau mimi hivi. Kwa hiyo hawezi kutoa mahubiri yenye afya.
Changamoto. Kabisa. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, bado tunaendelea. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment kuhusiana na mada inayosema kwa nini wanawake wanazeeka hasa mapema au haraka kuliko mwanaume. Hapa tunaendelea na tuko na Mama Simba ambaye anaenda kudadavua kiundani zaidi kuhusiana na mada hii. Sasa Vyanzo ni umesema kuzungumzia maji. Nini sababu nyingine ambayo tofauti na maji? Ipi sababu nyingine ambayo inamzeesha mwanamke?
Sababu nyingine inayomzeesha mwanamke ni kwamba pamoja na yeye anaweza akasimama vizuri kwenye ndoa yake, akajali kila kitu, kazaa watoto wake, lakini wakati mwingine wanaume nao wanasababisha kuzeeka kwa wanawake kutokana na kuanza kuwabeza kwamba wao ni sio lolote sio chochote, kuwarundikia majukumu ambayo inawezekana watakao wanaume wafanye, sasa yote yanakuwa ni ya mwanamke, na kuto kuwasapoti katika yale ambayo wanakwenda kuyafanya.
Ndio. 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 Okay. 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 Ndio. Ndio. Ya mwanamke, okay. Wanayafanya.
Sasa hiyo inachangia sana, mtu anawaza sana kupitiliza.
Okay.
Na ndio maana nakwambia hivi, cheka uongeze siku za kuishi, tabasamu uongeze uwezo wa kufikiri.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mtu anapokuwa na tabasamu, anapocheka, hata hali ya ngozi yake inakaa katika hali ya mvuto.
Yeah, okay. Mm. Inabadilika. Ndio.
Lakini mtu muda wote kama atakuwa anakaa anawaza na majonzi, basi nilisikia kuna mtu mmoja aliwahi kuimba anasema usikunje kunje sura utazeeka.
Okay. Usijibanebane utazeeka.
Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vinaweza vikawa vinaimbwa kama ujumbe wa kuchekesha, lakini vina ukweli ndani yake.
Okay. Ndio. Vina maana yake, okay.
Kwa hiyo mume anaweza akawa naye anachangia kuendelea kudhoofisha afya ya mkewe bila yeye kujua.
Mm. Kujua, okay.
Kwa kuto kumkumbusha au kwa kuto kumjali au kwa kuto kuthamini kile anachokifanya.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine mwanaume kama ana upendo na mke wake anaweza akafika pale, mke wangu, tangu asubuhi nimekuacha hapa hujabadili nguo.
Okay. Okay.
Hebu nenda kaoge basi ubadili nguo tutoke twende tukanywe soda sehemu fulani.
Eh.
Basi mwanamke anaona kwamba mwenzangu bado ananijali. Lakini mwanaume anakuja anasema, he, yani sasa hapa akija mtu hatajui hausigeli ni nani, mke ni nani.
Anamjali, okay. Au mke ni nani?
Mimi ndo maana naamua kutoka zangu mimi.
Okay. Mm.
Sasa akiondoka vile kwa hali hiyo, basi yule mwanamke naye anajisikia vibaya.
Mm. Eh.
Kuna klipu zinarukaruka humu kwenye mitandao kwamba dada wa kazi sio amepika chakula kizuri, halafu mke sio amepika chakula ambacho sicho.
Okay. Mm.
Kwa hiyo vile vitu vinafanya mwanamke anazidi kujisikia vibaya.
So, yeah. Kuumia. Okay.
Kwa hiyo mwanaume anaweza kaa naye anachangia kwa kiasi kikubwa, ukiachana na hayo mambo mengine, lakini kuto kumjali na kumsapoti mwanamke katika yale ambayo anayafanya.
Okay. Okay. Kwa hiyo hiyo pia wanaume wanakuwa chanzo.
Wanaume nao wanakuwa ni chanzo.
Sawa, nini sasa kifanyike katika kusaidiana na hili ili kuepukana na haya matatizo ambayo yanawakumba wanawake?
Sawa sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwamba kitu kikubwa kwanza, watu walivyopendana mwanzo waendelee kupendana, walivyoheshimiana mwanzo waendelee kuheshimiana, walivyojaliana mwanzo waendelee kujaliana.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Ninapozungumza habari ya kujaliana mwanzo, tutakapokuja kupata kipindi ambacho ni cha sisi wenyewe nje ya mtandao, tutakuja kuzungumza nini maana ya kumjali huyo mtu, kwamba mara ya kwanza ulikuwa unamuulizaje na sasa unamwambiaje.
Mm. Ndio. Okay.
Maana mara ya kwanza ulikuwa unamuelekeza, hizi unamwambia.
Okay. Mm.
Sasa tuendelee kuulizana kama je, tuko sawa, tuko salama au ni vipi?
Okay. Mm.
Kwa hiyo hiyo ikiendelea kwenye familia zetu na kuendelea kuthamini amani ya mwenzio, basi mimi nina imani kwamba kwamba kuna vitu ambavyo vitakwenda vitapungua kama sio kusha kabisa, kwa sababu kwenye mahusiano sio kwamba hakuna changamoto.
Okay. Kuthaminiana. Okay. Zipo.
Hata kama mnapendana sana, lakini kuna wakati mnahitilafiana, lakini iwe ya kawaida, isije ikaleta madhara mpaka ya kugusa afya ya mwenzio, ya kufikia kupata madhara vidonda vya tumbo, presha, tunasikia watu wanajinyonga.
Mm. Okay. Mm. Hilo wimbi limekuwa kubwa sana sasa hivi.
Limekuwa kubwa sana. Afya ya akili kwa wanaume imekuwa changamoto. Inawezekana wao sasa hivi ndio wanaonekana kama wana nafasi kubwa.
Mm.
Ni kwa nini wana nafasi kubwa?
Okay.
Kwamba sisi sasa ndio tubebe hilo jukumu, kwamba sisi wanandoa, kama mimi ni mke, basi mume wangu anaporudi, anaponiuliza juu ya jambo fulani, nitafute namna ya kumjibu.
Mm. Okay. Mm.
Nisimjibu tu kwa sababu mimi nilikuwepo nyumbani, basi nimjibu kwa kashfa kwamba wewe umefika hapa unaanza kusumbua.
Okay. Mm.
Au mwanamke ametoka huko amerudi nyumbani anaulizwa mbona umechelewa? Bwana usinibabaishe. Kama ni masuala ya kodi ya nyumba mimi nitalipa, kama unataka kuondoka na unataka nenda ukapange.
Okay.
Ndio maana kuna clip nimerusha kule kwamba watu vyeo waache mlangoni.
Maneno ya kashfa. Wasiingie navyo ndani.
Wasiingie navyo ndani. Kwa hiyo bwana akiacha cha kwake mlangoni na bibi akiacha kwake wakiingia ndani, wanakuwa mke na mume, wanakuwa sweet honey.
Okay. Tofauti. Okay. Mm.
Kwa hiyo lazima wataongea mambo ambayo yanawafanya wao waendelee kulinda na afya zao.
Yao.
Kwa hiyo kila mtu athamani amani ya mwenzie.
Okay. Okay. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Tumezungumza mengi kuhusiana na kwa nini mwanamke anazeeka kuliko mwanamume. Lakini kabla tujamaliza, tupe ushauri wa mwisho kwa sisi wanawake, tufanye nini hasa au vitu gani vya kuviepuka?
Wanawake kitu cha kufanya kwanza, kujithamini wao kama wao.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi nianze kujithamini mimi, nianze kujithamini mimi, halafu nianze kuthamini kile ambacho Mwenyezi Mungu amenikutanisha nacho.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa sababu jua huyo mtu uliyekutana nao sio kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ni Mwenyezi Mungu alipanga ukutane naye.
Ndio.
Sasa kama umekutana naye, endelea kuangalia namna ya kuweza kuishi naye ili kuhakikisha kwamba mnafika lile lengo ambalo mlikubaliana mwanzo, ili kuepusha haya masuala ya kwamba watoto wanapitia changamoto hizo baada ya wazazi kuja kutengana kwa kutokujali.
Okay. Mtafika. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo mwanamke hata kama anafanya kazi, hata kama ni mheshimiwa, lakini inapofika anapigiwa simu na mume wake au anapofika nyumbani, basi ajue kile cheo anakiacha mlangoni.
Okay. Mm. Okay. Ndio. Ndio. Anakiacha mlangoni. Okay.
Anafika ndani anakuwa sweet honey.
Okay.
Mume anapozungumza asianze kuzungumza kwa sababu yeye ni mwanajeshi akaanza kimgambo mgambo pale.
Hiyo haitakiwi.
Haitakiwi. Kwa hiyo kila mtu akisimama kwenye nafasi yake, nadhani haya matatizo kama sio kwisha basi yanaweza kupungua sana kwenye familia zetu.
Mm. Kupungua.
Na kitu kikubwa kwamba tujitahidi kuzungumza na watoto wetu wote wa kike na wa kiume, kwamba mtu anapoingia kwenye ndoa aelezwe huku kwenye ndoa kuna nini.
Okay. Okay. Okay.
Nimegundua kwamba asilimia kubwa tunatumia nguvu nyingi sana kuzungumza na binti.
Ndio.
Sasa kijana hazungumzwi kwamba kwenye ndoa kuna nini.
Okay.
Linapofika swala la mahusiano ndani, anapokuja kuleta shida, inakuja kuwa changamoto kwamba mwanamke anatengeneza mazingira ya kutengeneza yale yaliyofundishwa kule ndani, lakini mwanaume hajui.
Mm. Lakini mwanaume anakuwa tofauti.
Hajui.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo hata wakati mwingine napofika, nilishawahi kushuhudia siku moja mtu mmoja anachukua tonge la kwanza anamlisha mume wake.
Mm.
Kula bwana, kula bwana.
Eh.
Kumbe yule amefundishwa kwao kwamba kabla ya kula wewe mjali.
Okay. Unamlisha kwanza mwenzako.
Ehe.
Okay.
Sasa kwa sababu yule hajui chochote, hajafundishwa, anakataa, kishakataa, mwanamke kwa akili ya haraka haraka, huyu atakuwa kuna watu ambao ehe, yani akili ile haraka haraka huwaga inaruka.
Wanafanya hivyo. Okay. Inamtuma ya.
Ehe, kwa hiyo tujitahidi sisi wanawake, sisi ndo wenye kushika. Ndio maana hata kwenye maandiko yameanza kwanza na mwanamke mpumbavu.
Mm. Yeah.
Ehe, atavunja ndoa yake kwa mikono yake.
Mikono yake mwenyewe.
Ehe, yameanza kutushindilia sisi kina mama.
Okay. Sisi.
Kwa hiyo sisi kwa sababu tumeshindiliwa, basi na sisi tujitahidi kutengeneza, tusivunje ndoa zetu, tusivunje mahusiano yetu kwa ujinga wetu.
Ndio. Okay. Okay. Ndio. Mm.
Tujishushe.
Okay.
Tunasema wakati mwingine funika kombe mwanaharamu apite.
Apite.
Yaani mwanaume ni mwanaume tu, ataendelea kuwa mwanaume.
Okay.
Na ni kichwa cha nyumba tu, ataendelea kuwa kichwa cha nyumba.
Okay. Ndio.
Wewe utabaki kwamba wewe ni msaidizi ambaye utafanya kwa yale ambayo na hata kama ikitokea kuna vitu unafanya ibidi afanye mwanaume, isikufanye wewe ukafika ukamdharau.
Mm. Mm. Ukamdharau ya.
Ehe, kwa hiyo ni hicho tu kwamba tufike mahala mwanamke asimame kwenye nafasi yake, kila kitu kitakwenda sawa.
Okay. Mm. Sawa, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi Gift Online TV, nikwambie tu karibu sana.
Naweza kuimba kidogo?
Kabisa.
Huyo mume ulonaye umtumie vizuri, na wala usimwambie mwanaume suluali. Kumbuka hilo jimbo wengi wanalihitaji, thamani ya kwake pale utapomkosa. Huyo mke ulonaye kaka, huyo mke ulonaye baba, umtumie vizuri. Unaposema wanini wenzio wanasema tutampata lini? Asante sana.
Asante sana. Kwa hiyo mtazamaji unayetutazama, huyo ulionaye, kuna wenzako wanawaza watampata lini. Kwa hiyo mtunze, mlinde na kumjali na kumthamini pia, ili pale unapomwona wa nini, kuna watu nje wanasema walai, huyu unampata lini. Endelea kufuatilia Gift Online TV. Asante.